Jamii mshikamane kupinga ukatili. Tunaiomba jamii itokomeze ukatili. Tunaiomba jamii
itokomeze ukatili.
Jamii tunayoishi itulinde sisi watoto, isifanye ukatili, kutupatia ajira. Watoto mtulinde, tumalize masomo yetu. Watoto mtulinde,
tumalize masomo yetu.
Hongera walimu wetu kwa hizo bidii zenu. Vipindi havipotei, walimu watufundisha. Kipindi kinapofika, mwalimu yu mlangoni. Kipindi kinapofika,
mwalimu yu mlangoni.
Bidii zenu twaziona kwa matokeo mazuri. Elimu nzuri mwatoa, taaluma yazidi kuinuka. Hakuna cha kuwalipa ila Mola awape maisha njema. Tuwape nini walimu kwa elimu mnayotupatia? Tuwape nini walimu
kwa elimu mnayotupatia?
MEWAKA twaipongeza kwa mafunzo endelevu, mada kushughulikiwa, kuiboresha elimu, mada ngumu zaendeshwa, taaluma kusonga mbele. Mada ngumu zaendeshwa,
taaluma kusonga mbele.
Shule inatekeleza afua ya shule salama kupitia maeneo yafuatayo: dawati la ulinzi na usalama wa mwanafunzi, idara ya ushauri nasaha na unasihi, UWAWA, klabu ya lishe, klabu ya mazingira na malihai. Kutokana na uwepo wa vitengo maalum vya kushughulikia usalama wa wanafunzi, shule yetu imepata mafanikio yafuatayo. Imetoa elimu kwa wanafunzi na jamii kuhusiana na usalama wa wanafunzi wawapo kwenye mazingira ya nyumbani, njiani na shuleni ili kuwajengea uwezo wa kujiamini, kujieleza, kujilinda na vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa wanafunzi. Mfano, wanafunzi wamekuwa wakiwasilisha malalamiko yao hai ya vitendo vya unyanyasaji wanavyofanyiwa kwenye jamii zao kwa dawati la ulinzi na usalama shuleni ili vishughulikiwe na wapate uhuru na amani katika kutekeleza masomo yao. Haya zaidi ni kwamba wanaovifanya ni walezi ama wazazi. Kwa hiyo pale kwa kweli huwa wakati mwingine tunajaribu kutumia hata ile familia kama imefanyika kwa baba, kuna mlezi mmoja ambaye ilitokea yeye ni mme wa shangazi. Kwa hiyo ilivyofanyika tukaongea na yule mama kwa busara kabisa, lakini kwanza tulianza kufuatilia historia ya yule mtoto, kwa nini analelewa pale, kwao ni wapi, na je, kwao hawawezi wakakaa naye. Tukafuatilia. Baada ya kugundua kwamba hata kwao kumbe wanaweza wakakaa naye, tuliongea vizuri na yule mama kwa upole kabisa, akatuelewa, na vile vile tukamjengea mtoto ujasiri wa kujilinda, asikubali. Tulimjengea ni ujasiri kwamba usije ukakubali.
Salama, tumekuwa tukishughulikia malalamiko mengi ya wanafunzi kwa kupitia sanduku la maoni. Tuna masanduku mawili shuleni kwetu ambayo yana makufuli matatu. Moja anakaa na kufuli moja mwanafunzi, kufuli jingine ni mzazi ambaye yuko kwenye kamati ya UWAWA, lakini kufuli jingine anatunza mwalimu wa usalama, kwa maana ya kuwa yale maoni kuwa na usalama zaidi. Lakini ndani ya hilo sanduku la maoni tumekuwa tukishughulikia mambo mbalimbali, mfano kuachana na haya mambo ambayo mwanafunzi anaweza kaandika yanayohusu shule, lakini kuna mengine yanayowahusu katika jamii. Mfano kuna wanafunzi watatu walikuwa na shida tofauti tofauti. Kuna mmoja ambaye alikuwa akinyanyasika nyumbani kwao akilelewa na mama yake wa kambo. Kwa hiyo akaona kupitia sanduku la maoni anaweza akapata msaada, akaandika. Bahati nzuri tukalisolve lile tatizo, tukamsaidia na mpaka leo anaishi vizuri na akahitimu vizuri masomo yake. Lakini kuna mwingine ambaye alikuwa ananyanyasika kwa babu yake. Babu yake alikuwa mlevi sana. Kwa hiyo yeye anakuwa kama analea ile familia. Baada hapo na yeye akaandika kwenye sanduku la maoni, tukamsaidia kutupa ushirikiano, lakini tukapata rafiki wa mama yake ambaye mama yake alikuwa anaishi Mwanza, aishi naye. Tukapata mawasiliano na yule mzazi, tukawasiliana naye na yule kijana ameweza kuhama kwenda kuishi karibu na kwa mama yake. Lakini ukiachana na hayo, kuna watoto wale wa kike ambao wanakutana huko njiani na vijana ambao wanawaragai au pengine wanataka kuzuia malengo yao yasiweze kufika, wanatumia lile sanduku la maoni na tunaweza kuwasaidia kwa namna mbalimbali. Lakini kija katika upande wa chakula, tumekuwa tukihamasisha sana.
Na watoto pia walitumia lile sanduku la maoni kuomba chakula shuleni. Tunawashukuru sana kwa sababu wengine wanaona umuhimu huo kupitia shule salama. Kwa hiyo tukahamasisha, tukaomba viongozi wa kata, wa serikali, mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, lakini kamati ya shule pamoja na viongozi wengine wa kisiasa akiwepo mheshimiwa diwani, tukaamua kuweka kikao cha wazazi kwa pamoja, wale viongozi wakiwepo. Nakumbuka alikuwepo na katibu na afisa tarafa. Kwa hiyo tukahamasisha, wakakubali mpaka sasa hivi, japokuwa kila siku inapanda, lakini ni wachache, lakini kila siku, kila wiki tunapanda. Sisi tumeanza kula mwezi wa 3 tarehe 1, na mpaka sasa hivi tuna wanafunzi 294 ambao wanakula hapa na wanapanda kila wiki wanapanda. Kwa hiyo nadhani tunavyoendelea tutakuja kufanikisha hili swala. Lakini nikija kwa upande wa usafi wa mazingira,
Ustawi wa jamii, afisa maendeleo ya jamii, watu wa sheria, tunawaachieni hilo kama observation. Mmeisikia, piteni kwenye shule zenu muone mnachukua intervention zipi ili kuweza kuzuia kama sio kumaliza kabisa hivi vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wetu na hasa wanafunzi wa shule zetu. Baada ya maoni.